Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI na pamoja na mrembo Tanasha Donna Oketch. Hapa bana, TEAM ZARI wameweza kufanya tafiti zao za ndani kabisa. Kwenye baadhi ya video za Tanasha Donna Oketch akiwa zake huko Nigeria, ameweza kuonekana mwanaume akichungulia. Yaani kuna picha ambayo, kuna video imechukuliwa hapa na wataalamu wazee wa kazi inamuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa na mwanaume, na yule mwanaume alikuwa anachungulia hivi. Sasa wakisema kwamba Tanasha kumbe amefunga safari kuelekea kule, ameenda kwa mwanaume wake. Si jambo baya by the way kuwa na mwanaume wake, kwa sababu yeye pia ana hisia, yeye pia ana moyo, yeye pia anatamani kuwa na mwanaume wake. Anatamani kuwa na mwanaume wake. Hawezi kuwa single kwa muda mrefu hivyo. Ndio maana mimi mwenyewe nilisema kwamba Tanasha Nigeria anapapenda sana. Itakuwa huku huwa anaenda kwa ajili ya mpenzi wake, au huwa kuna kitu ambacho huwa anaenda kukifanya kule, aidha mziki na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa kumbe wataalamu wa mambo wanakuwa wanafuatilia kutaka kujua Tanasha ameenda kwa nani. Tanasha, taarifa inasema kwamba Tanasha Donna ameonekana akiwa na boyfriend wake mpya huko nchini Nigeria. Lakini sasa ukiangalia huyu mwanaume of course, huenda ni mtu wa kazi tu, anafanya naye kazi, hajamtambulisha kwamba ni boyfriend wake. Lakini ndio hivyo, mwamba alikuwa anataka kuchungulia, lakini Tanasha akawa anamficha ficha. Mwamba alikuwa anataka ajitokeze aonekane mimi ndo namiliki hii toto, lakini Tanasha akawa anaficha, hataki kumweka public, manake anaogopa walimwengu wanaweza kumchukua. So ameshaamua kuweka private. Lakini pia huenda anahofia Diamond akija kuona Tanasha sivyo na mwanaume mwingine, huenda Diamond akasitisha matumizi kwa mtoto, kwa sababu unajua mwanaume ukuta anakupenda, anatamani usiwe na mwanaume mwingine. Sasa Tanasha ameweza kuonekana hivyo akiwa na huyo mwanaume. TEAM ZARI wakaja kusema kwamba kazi ipo, kazi ipo, shoga yangu kapata dudu mpya kutoka kwa wapopo wa Nigeria. Kazi ipo kweli kweli, kazi ipo kweli kweli. Shoga yangu amepata mwanaume mpya kutoka nchini Nigeria, alafu ni wapopo. Wasema kwamba kazi kweli kweli, na watakubali mwaka huu, watakubali tu na watajipendekeza mno. Wanawaficha ficha wapenzi wao wakihisi hatutawajua, tumeshawajua. Basi kwamba they reveal themselves pole pole, wanaanza kujionyesha taratibu wenyewe. Sio kwamba mambo sio madogo, mambo ni hatari. Kwamba wanajaribu kuwaficha wapenzi wao, lakini taratibu wanaanza kutoa siri wenyewe bila hata kuambiwa waposti. Yani taratibu wanakuwa wanatoa siri ambazo wanakuwa wanazificha, na mwisho wa siku tutajua yote. Of course tutajua yote kwa sababu kama wao wameamua kutoficha, lakini wataalamu wa mambo wa Mbeya hawataki kushindwa, hawataki kufichwa. Wanasema kwamba mamake pacha Diamond ana kazi mwaka huu. Mamake pacha Diamond ana kazi kweli kweli mwaka huu. Wasema kazi ipi jamani? Kwani mlitaka baby mama wasitoke na wanaume? Jamani waacheni basi, kwa sababu huyo ni mwanamke pia naye ana hisia, alafu bado ni mdogo. Lazima awe na mwanamume wa kuwa anamtimizia haja zake. Wasema papa kama ni si mama twin, yuko huku anazagamuliwa na wapopo. Wasema yani wajinga wameona Zari akajimuvia zake na maisha, eti na wao wanajifanya kumove on. Zari ana pesa zake, anajiishia maisha yake. Zari zilianzaga kuimba nyimbo za wasanii wengine, wao walikuwaga wanaogopa Diamond. Zari alivyoanza na wao Wanasema kwamba yani Zari amemove nao pia wameamua kumove, wanajifanya kumove on, lakini Zari ana pesa zake, anaishi maisha yake. Zari alianzaga kuimba nyimbo za wasanii wengine na wao walikuwaga wanaogopa Diamond. Zari alivyoanza na wao pia wakaanza hadi kuwaomba wasanii wengine wawaposti. Aki ujinga ni mtupu, yani kila Zari akifanya wao wanaiga, mtakuja kupasuka misamba. Zari anaishia maisha yake, tafuteni content zingine. Zari hamuwezi nyie wanawake, acheni kumwiga Zarina Hassan. Wanasema kwamba Nigerian man Huyu mwanamke namuonea huruma, wanaume wa Nigeria mpaka namuonea huruma. Wasema bora amwachie Zuchu Mondi, bado huku China eti hajapalala mtu, huna hata mjengo. Oh, kweli chuchunge hakili hana. Hana nyumba, halafu eti anasema eti hajapalala. Kupalala si ni kukosa kila nyumba, huna sehemu ya kuishi wewe, halafu unajifanya eti haujapalala. Umeshapalala, sema tu ndo hivyo. Wanaokusifia timu yako hawajielewi. Hawa wakimshambulia tena Hamisa kwamba Hamisa anasema kwamba eti hajapalala wakati hana hata sehemu ya kuishi, hana nyumba, halafu anajisifu kabisa eti oh, mimi sijapalala, sijapalala. Ungekuwa hujapalala ungekuwa unamiliki nyumba yako, lakini umepalala kwa sababu hauna hata nyumba. Basi kwamba chezea wewe nani amepata hisia za mapenzi, imebidi aipeleke huko, ameipeleka ikazabwe, halafu baadaye atarudi tena. Wanaume wa Nigeria siku zote mimi sijawahi kuelewa. Atapigwa tukio zito halafu atakuja aachwe. Atakuja apigwe na tukio zito halafu ataachwa. Wanawake jamani, tuwe na mioyo ya subira. Hata kama mwanaume amekuacha, mwanaume hakutaki, usilazimishe baadhi ya vitu viweze kutokea, usilazimishe baadhi ya mambo yakatokea. Wanasema kwamba Tanasha ameamua naye pia atafute mpopo kutokea nchini Nigeria, lakini hawa wanaume sisi ndio tunawajua. Mimi nimewahi kuishi Nigeria. Kitu ambacho nilifanyiwa na wanaume hawajawahi kupenda. Akishakutumia anakupaki kama gari bovu, anapita zake hivi. Kwa hiyo Tanasha asijisifu amepata mwanaume. Hawa wanaume ni wa kubadilika mno. Lakini pia unakuta hata ni star mkubwa, yani unakuta hata ni kiongozi mkubwa ambaye anamtaka Tanasha Donna Oketch. You never know, wewe ndo huyo huyo mwanaume ambaye Tanasha Donna Oketch alisema kwamba anasikilizia ili aweze kufunga naye, kumwambia yes, ila kwanza asaini deal la billions, la mabilioni ya pesa. Baada ya hapo atamwambia yes, nimekubali kuolewa na wewe. Lakini this time naona Tanasha ameshatulia kabisa, amesha chill, hataki mbambamba nyingi, hataki mambo mengi, hataki shobo kabisa. Ameamua kujitulizia zake, ameamua kutulia aweze kuona nini kinachoendelea baada ya hapo. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani, wewe comment yako chini hapo nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tukia makengele unagusa mara moja, maana yake mnakuwa turn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi kila siku lazima tupite nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi zaidi.